Yes, shalom, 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 shalom. Shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki sana sana sana. Shalom, shalom, shalom. Nimefurahi kukuona hapa usiku wa leo. Mungu akubariki sana sana sana. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Yes, invite your followers, invite your friends. Leo ni final day yetu ya maombi ya siku 7. Nataka nizungumze na wewe dakika chache tu. Kuna kaufahamu tena nataka nikupatie leo usiku wa leo juu ya maombi tuliotoka kufanya na wengine ambao wamekuwa wakifanya maombi. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Invite your followers, invite your friends. Sitachukua muda mwingi kuzungumza na wewe leo. Mungu akubariki sana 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 sana. Arusha tumekuwa na semina nzuri mno leo. Kama ulikuwa Arusha, tumekuwa na semina nzuri mno, na that revelation, trust me, kama ukiifanyia kazi, kama ulikuwa Arusha, ninakuona ukiwa mbali sana, na nitajaribu tena kushare ule ujumbe kwenye ukurasa wetu wa YouTube, kwa sababu tuliurekodi. Kwa hiyo nitaushare kwenye ukurasa wetu wa YouTube ili watu wengine wale ambao hawakuweza kusikia tulichojifunza leo, tulichozungumza leo, wapate kujifunza. Mungu akubariki sana sana. Unaweza pia ukaendelea kuniambia unanifuatilia kutoka wapi, na huku uka invite your followers, niambie unaitwa nani, unanifuatilia kutoka wapi. Nitafurahi sana kukufahamu. Naitwa fulani na kufuatilia kutoka sehemu fulani, alafu ukanisaidia kualika mtu mmoja, nitafurahi sana. Joan kutoka Mwanza, Mungu akubariki sana Joan. Itika Buku kutoka Mbeya, Mungu akubariki sana. Violet kutoka Mwanza, Mungu akubariki sana sana sana. From Dar, Mungu akubariki sana sana. Yes, tumekuwa na maombi ya siku 7 na maombi haya tumeyahitimisha leo. Kwa nataka nizungumze tena kitu kuhusiana na maombi haya. Nikupe ufahamu tena wa muhimu sana. Trust me, watu wengi pia hawatapenda kwa hiki nitakachokizungumza leo, lakini ndio ukweli wenyewe. Yes. Mpoki kutoka Arusha, Mungu akubariki sana. Bila shaka Mpoki ulipata nafasi ya kuhudhuria semina ya Arusha leo. Kutoka South Africa, Mungu akubariki sana. Mariette from Kigoma, Mungu akubariki sana. Jessica, Mungu akubariki sana. Naitwa Joyce na kufuatilia kutoka Mwanza, Mungu akubariki sana. Huku ukiendelea kuniambia unanifuatilia kutoka wapi. Invite your followers, invite your followers. Sitachukua muda sana leo, dakika chache sana zinanitosha. Kutoka Arusha, Mungu akubariki. Bila shaka pia Kigali ulikuwa kwenye semina Arusha leo. Nitaumia sana kama ulikuwa Arusha alafu ukapanda ukashindwa kupata ile semina. Kuna vitu vingine vinafanyika mara moja tu, kuna vitu vingine vinazungumzwa mara moja tu, na Mungu anapozungumza ni kwa lengo la kukusaidia. Wale waliokuwepo Arusha wameona ni kiasi gani, yani kuna vitu vingine unatamani uvielewe kwa undani ili vikusaidie. Kutoka Morogoro, Mungu akubariki sana.
Is our God.
Kutoka Dar es Salaam, Mungu akubariki sana.
Come on and open up your mouth and sing it.
Kigali anasema alikuwa kwenye semina leo, nimepata baraka mno. Mungu akubariki sana. Nilikuwepo kwenye semina ya leo, kwa kweli nimemwona Mungu. Huyu ni MC Mpoki, Mungu akubariki sana. Mungu akitupa neema pia Na ratiba yetu ikiruhusu, tutakuwa tukifanya semina za mara kwa mara mikoa tofauti tofauti. Dodoma tulishawapa hiyo nafasi, tulipata kibali ile semina ya mwisho, nikawaambia kwamba Roho alizungumza na mimi kwamba tunaweza tukafanya semina za mara kwa mara kama tunazofanya hizi za Arusha. Kwa hiyo it's up to, ni juu ya watu wa Dodoma kujaribu kujipanga juu ya hili pia. Shirima kutoka Dar, Mungu akubariki sana Dodoma. Epifania kutoka Njombe, Mungu akubariki sana. Bitina kutoka Mwanza, Mungu akubariki sana. Nataka nizungumze kitu juu ya yale maombi tuliyohitimisha leo. Tanga, Mungu akubariki sana. Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Agripina Peter, Mungu akubariki sana. Prayer from Arusha. It was blessing having you, anointed man of God. To be honest, I've never felt this peace before. May God bless you, na Mungu aendelee kuitunza hiyo amani aliyokupatia. Na kupata dadi kutoka Kelege Mpinga, kutoka Bagamoyo, Mungu akubariki. Kutoka Da, Dinensi Mwanza. Sorry. Katari, Mungu akubariki. Da, Mungu akubariki. Mbeya, Mungu akubariki sana. Dodoma, Mungu akubariki sana sana sana. Da Kinyerezi, Mungu akubariki. Bagamoyo, Mungu akubariki sana. Nisaidie kuinvite watu wawili, na kwa sababu sitaki kukaa sana, ninatoa dakika. Nimebarikiwa sana leo, nina amani mno. Mungu akubariki pia kwa ajili ya wengi. Matilda from Arusha, Mungu akubariki sana. Kilombero kutoka Dar es Salaam, from Mwanza. Yes, nisaidie kuinvite tena watu wawili. Natoa Pastor Johnson from Dar es Salaam, Kigamboni. Pastor Johnson, naweza nikakukumbuka, nafikiri ni yule tuliwasiliana kama sikosei. Sina uhakika sana kama huyu Pastor Johnson ni yule aliyeniandikia message. Kama ni wewe bado ninakukumbuka na ile concerning yako ninaendelea kuiombea na kutafuta kibali. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Pastor Johnson. Sina uhakika sana kama ni wewe tuliwasiliana kwa njia ya SMS. Ile concerning yako ninaendelea kuiombea na iko kwenye akili yangu. Ninamwomba Mungu anipe kibali, na kwa sababu namba yako ninayo nitakushirikisha kama ni wewe. Mungu akubariki sana Pastor Johnson. Nimefurahi pia kukuona hapa. Mungu akubariki sana sana sana. Okay, mtumishi wa Mungu anasema ni mimi. May God bless you Pastor Johnson. Yes, ile concerning yako ninaikumbuka sana. Hata juzi nilikuwa napitia tena message zangu, then nikasikia kukumbushwa ni vitu vimeingiliana tu hapa, nitakutafuta. Pastor Johnson pia tuna semina ya Dar es Salaam. Sina uhakika wa tarehe. Kama kuna mtu anaweza akanikumbusha haraka haraka semina ya Dar es Salaam ni lini, kwa sababu nimeshaikumbusha. Au Pastor Jenson, unaweza ukaangalia kwenye post yangu ukaona ile tarehe ya Dar es Salaam, then ukanitafuta baada ya hiyo semina, alafu tukaona namna ambavyo tunaweza tuka discuss na kuona namna ya kufanya ile concern yetu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Nimefurahi pia kukuona hapa. Ni mara chache sana kupata watumishi wa Mungu wakiwa humbled. Nilisema mara nyingi sisi watumishi tunakuwa ni watu wenye kiburi. Kumpata mtumishi anakubali kunyenyekea au kuonyesha hadharani kwamba ninaweza nikajifunza kitu kwako ni wachache sana. Ni wachache sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Pastor Jenson. Na tatizo la sisi watumishi ni kwamba ujue kwa nafasi tulizopewa au tulizojiwekea ni vigumu sana hata ukiwa na kosa mtu kuja kukuambia kwamba kuna kosa hapa. Ni vigumu sana mtu kuja kukuambia kwamba kuna kosa hapa kwa sababu ya position na nafasi zetu, unless you were very humble. Yes, unaweza ukawa unatembea kuna shida kwenye mgongo wako, alafu watu wanaona ile shida, wewe hauioni kwa sababu ya position tuliojiweka sisi watumishi wa Mungu, tukatembea na ile shida tu, watu wanaogopa. Yes. Mara nyingi watumishi wa Mungu tuna kiburi sana. Na ndio moja kati ya sababu Mungu anatutumia wakati mwingine kwa level fulani tu. Yes. Maandiko anatuambia Mungu anawapinga wenye kiburi, anawataka wanyenyekevu. Watu wengi, hata viongozi wengi wa serikali, baada ya Mungu kuwainua tu kidogo na pride inainuka. Kiburi kinainuka. Kinapoinuka wanaishia pale pale. Hata kama Mungu alikuwa anataka kumpeleka mbali, pride inapoinuka. Watu wa Mungu, mahali popote penye madaraka pana kiburi usipotumia akili. Mahali popote penye pesa na madaraka vinaleta kiburi. Na kiburi kinapokuja anguko linakuja. Ndio maana ni muhimu sana Mungu akikupa position ya kimadaraka, Mungu akikupa position ya kimadaraka au akikupa pesa, mwambie Mungu niondolee roho ya kiburi. Yes, unaweza ukawa unang'ang'ana hapa, Mungu nipe kazi, Mungu nipe kazi, Mungu akakupa kazi kwenye kampuni fulani. Yaani hatutajua kwamba una kiburi mpaka utakapopata position fulani ya kimamlaka au utakapopata fedha. Waswahili wanasema pata fedha tukujue. Na most wa matajiri wengi pia wanafikiri wamefika, kumbe Mungu alikuwa anataka waende mbali sana. Kile kiburi, yani mtu anakuwa na kiburi, ile kiburi. Kwa hiyo Mungu anawaacha hapo hapo. Watu wengi wanaofikiri kwamba hapa tumefanikiwa, kwa Mungu sio mafanikio hayo. Niliwahi kusema jambo hili, watu wa Mungu, pale ambapo wanadamu wanakupigia makofi haimaanishi pia kwamba Mungu anakupigia makofi. Na hata sasa haswa haswa sisi watumishi wa kwenye mitandao, ukiweza kuwa na followers 10,000 tu ni basi, yani kiburi kinaibuka. Yani mtu amekuwa tu na followers 10,000, kiburi kinainuka kikubwa sana. Najiuliza sana, wewe una followers 10,000 kiburi kinainuka, una followers 200,000, 300,000 kiburi kinainuka. Angalia, bado sisi watumishi wa Mungu tuna kazi kubwa sana ya kuelimisha watu mpaka tukubali. Angalia watu wa duniani, unakuta mtu wa duniani ana followers milioni 3, milioni 10, milioni 9. Wewe una followers labda na followers 140,000, kiburi kinainuka tayari. Moja kati ya sababu kubwa kwa nini Mungu anashindwa pia kuwabariki watu ni kwa sababu haoni ule moyo wa unyenyekevu, humbleness heart, boldness heart.
Just wanna be.
Okay, Mungu akubariki sana sana sana. Karibu usiku wa leo niweze kuzungumza na wewe. Karibu usiku wa leo niweze kuzungumza na wewe. Wengi wanafahamu kwamba tulikuwa na maombi ya siku 7. Niwashukuru na niwapongeze wale wote ambao wameweza kuengage kwenye maombi haya na kuweza kufuata maelekezo yale yote kwa ukamilifu na kwa ukamilifu na kwa imani kubwa. Manake kuna unapopewa maelekezo kuna haja ya kuyafuata hayo maelekezo kwa imani na kwa ukamilifu na kwa bidii. Vitu hivyo, mtu yote atakayekupa maelekezo lazima yaambatane na vitu hivi vitatu: moja, imani, bidii na kwa ukamilifu. Yaani unahakikisha yale maelekezo ndivyo yalivyo, alafu imani yako inakuwa kubwa kwenye yale maelekezo.
Bidii inakuwa ni kubwa pia. Kwa hiyo niwapongeze wote ambao wameweza kumaliza zile siku 7. Niwapongeze sana wote walioweza kumaliza zile siku 7. Nataka nizungumze siri moja kubwa ambayo hujawahi kuelezwa kuhusu maombi, na I am very sure watu wengi hawatafurahi, haswa haswa wale waliomaliza maombi haya, wengi hawatafurahi kwa hiki nitakachokieleza, lakini mara nyingi ukweli mchungu ndio unakuponya. Ukweli mchungu ndio unaokuponya. Tunaelewa au tumeaminishwa hivi kwamba kila tunapoomba Mungu lazima ajibu sawasawa na kile tulichokiomba. Pengine ndivyo tulivyoaminishwa au ndivyo tunavyofahamu. Lakini nataka niweke jambo hili ili lieleweke. Kama ni msomaji wa Biblia, sio mifungo yote ya kwenye Biblia iliyoleta matokeo ya kile kitu alichokiombea. Sio mifungo yote ya kwenye Biblia iliyoleta matokeo ya physical kwa vile vitu ambavyo walikuwa wanaviombea. Kuna mifungo iliyoleta matokeo ya physical, manake walipoomba wakaona vitu physical. Moja kati ya mfungo ambao nikiueleza kwa haraka haraka utauelewa ni ule mfungo wa Esther. Esther alipoilazimisha nchi iende kwenye mfungo wa siku 3, na yeye na ndugu zake wote wakaamua kufunga, ule mfungo ulileta matokeo ambayo yalikuwa ni positive. Positive manake ni nini? Kile kitu ambacho walikuwa wanakiombea walikiona na kilitokea. Kwa hiyo baada ya ule mfungo tunaelewa kwamba Esther alipewa nafasi na mfalme, na baada ya kupewa nafasi akatumia hekima kwa ile nafasi aliyoipewa, akachomeka kile kitu alichokuwa anakiombea mbele ya mfalme. Kumbuka Esther alipewa nafasi, walikuwa kwenye maombi ya siku 3 ya kufunga taifa zima. Alafu walipokuwa mbele ya mfalme, Esther akawa accepted. Esther akawa accepted na mfalme. Baada ya kuwa accepted au ya kupata access ya kumuingia mfalme, Esther akiwa guided au akiwa full amejazwa na Roho Mtakatifu, akachomeka wazo lake la yale maombi aliyokuwa anayombea mbele ya mfalme. Kwanza alitumia hekima kubwa sana. Alimwambia mfalme, kama nimepata kibali, ruhusu wewe na Hamani mje mle kule nyumbani kwangu. Kwa hiyo alitumia hekima kubwa sana. Mungu akujibu direct hili ombi la Esther. Mungu akujibu direct. Alijibu kwa namna ambayo alimpa kibali mbele ya mfalme. Pamoja na kwamba alipewa kibali mbele ya mfalme, ilikuwa inamlazimu Esther kutumia akili kubwa kujaribu kuchomeka lile ombi lake mbele ya mfalme likubalike. Baadaye akamwomba mfalme aje ale nyumbani kwake pamoja na Hamani. Walipokuwa wamekuja kula na kunywa mbele ya Hamani, Esther akatumia akili nyingine tena na hekima kubwa sana, akaanza kumweleza mfalme matatizo yake. Alipomweleza mfalme yale matatizo yake, ndipo tunaona lile tatizo lao la Wayahudi likasuluhishwa. Lakini kulikuwa kuna hekima pamoja na maombi, kulikuwa kuna hekima kubwa sana ilitumika. Pamoja na maombi kulikuwa kuna hekima kubwa sana ilitumika. Hii nafikiri pia waamini wengi wana lack. Mtu anaomba labda, Mungu nipe kazi, Mungu nipe ajira, alafu pengine anaitwa kwenda kufanya interview mahali fulani. Anakwenda kwenye interview, alikuwa amefunga hata miezi 3, anaitwa kwenye interview kwenda kufanya mtihani. Anapokwenda kwenye ile interview, yeye anafikiri kwamba yale maombi yatamsaidia apite bila kupingwa. No, Mungu anaweza akakukutanisha. Mungu anaweza akakukutanisha na yule msimamizi wa ile interview. Mungu anategemea kukutanisha na yule msimamizi wa interview. Lile ni lango la access amekupatia. Ni lango la access amekupatia. Kwa hiyo ni wewe utumie hekima yako Kwa kutumia yale maombi uliokuwa nayo huku nyuma, uone namna utakavyozungumza na yule msimamizi wa mtihani, msimamizi wa interview, upate kibali. Mtu anajua nimefunga siku 20, anasema sitaki kuzungumza naye, mimi nimefunga, Mungu atanisaidia. Watu wa Mungu, huu ni ujinga wa kiroho. Huu ni ujinga wa kiroho. Vitu vingine pamoja na maombi vinahitaji utumie hekima. Vitu vingine pamoja na maombi, nimewahi kuona waamini wanasema mimi nimefunga, Mungu atanisaidia. Mimi nimefunga, Mungu atanisaidia. Pamoja na kufunga, tunaona Esther alitumia hekima. Kwanza alipewa, iko hivyo watu wa Mungu, utakapofungwa, no, utakapofunga juu ya jambo fulani, kwa mfano unafunga, Mungu nipe mume. Mungu akikuletea mtu yoyote yule, ile unaiteki kama point of access. Point of access. Kwa hiyo unatumia hekima yako kuona namna ya kuzungumza na yule mtu. Unapofunga, Mungu akakuita, akakupatia nafasi ya kazi, maanake akakuita kwenye interview, ile ni point of access, ni mwanzo wa kukubalika. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwamba yale maombi yako yamejibiwa, lakini pia unamwambia Mungu, nipe hekima namna ya kuzungumza na hawa watu through hekima, through hekima. Watu wa Mungu, niliwahi kumsikiliza mtu mmoja anaitwa Duncan William. Duncan William nafikiri ni yuko Ghana. Duncan William anasema hivi, kuna siku aliitwa, alikuwa anamuomba Mungu sana afunguliwe milango ya kwenda kuhubiri nje. Anasema siku hiyo akapata nafasi ya kwenda kushiriki kongamano lililokuwa la TD Jakes. Sio aliitwa kwenda kuhubiri. TD Jakes alikuwa na kongamano lake la viongozi wa dini. Kwa hiyo na yeye akalipia, akaenda kushiriki lile kongamano la viongozi wa dini. Yeye ile akaichukulia kama ni fursa. Kumbuka alikuwa ameomba kwa muda mrefu, nipate nafasi ya kwenda kuhubiri nje. Kukatokea nafasi. Mungu anaweza akaleta nafasi kwa njia tofauti tofauti. Nisikilize, Mungu anaweza akakupa nafasi kwa njia tofauti tofauti. Hata wakati mwingine nafasi za Mungu nyingine inahitaji uzigharamikie. Nisikilize watu wa Mungu, nafasi nyingine za Mungu atakazozileta kwako inabidi uzigharamikie. Duncan William anasema aliona TD Jakes ametangaza kongamano kwa ajili ya viongozi wa dini. Yeye ile akachukua kama ni Mungu amejibu maombi yake, akalipia lile kongamano, akaenda kwenye lile kongamano. Alipoenda kwenye kongamano, siku ya kongamano wakafundisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita anasema akapata access ya kuzungumza na TD Jakes. Alipopata access ya kuzungumza na TD Jakes, anasema TD Jakes akampa dakika 2 tu za kuombea. Nisikilize wana wa Mungu, TD Jakes akampa dakika 2 tu za kuombea. Duncan William anasema maombi aliyoyaomba pale, anasema aliomba maombi yote aliyokuwa anayafahamu kwa nguvu na kwa akili zake zote. Alipomaliza kusema amen, kumbuka alipewa dakika 2 tu. Alipomaliza kusema amen, baada ya kusema amen, watu wa Mungu, watu wote waliokuwa kwenye lile kongamano, kila mmoja akaanza kuuliza, huyu mhubiri ametoka wapi? Huyu mhubiri ametoka wapi? Dakika 2 alizozitumia, alizopewa alizitumia very effectively. Very effectively. Anasema tangu hapo wahubiri wote waliokuwa kule wale wa Marekani wakaanza kumuita kwenye makongamano. Mpaka leo anasema Marekani anaenda kama anakwenda nyumbani. Lakini ni nafasi iliyofunguliwa mbele yake, aliyokuwa anaiombea muda mrefu, ikafunguliwa mbele yake, ikamlazimu aingie kwenye gharama, ikamlazimu aingie kwenye gharama, akaenda. Na bado baada ya kwenda, ile nafasi haikuwa rahisi, ikamlazimu atafute njia tena. Mungu akampa access ya TD Jakes. Alipopata access ya TD Jakes, haimaanishi kwamba TD Jakes amemfungulia mlango. No, TD Jakes akampa only 2 minutes. Zile 2 minutes akazitumia effectively. Kwano sio kusema kwamba kwa sababu nimefunga na kuomba kila kitu kitakwenda smooth. No, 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 no. Kuna vitu vingine pamoja na kufunga na kuomba, Mungu atakuletea opportunity mbele yako ambazo wewe unapaswa uelewe kile kitu nilichokuwa nakifungia na kukiombea ni hiki. Lazima uziingie kwa nguvu.
Are we clear? Hiyo pointi ya kwanza. Watu wa Mungu, usitembee kama Mkristo mjinga. Wakristo wengi ni wajinga. Wakristo wengi ni wajinga. No, usitembee kama Mkristo mjinga. Hii pointi ya kwanza, are we clear? Kwamba pamoja na maombi tunayoyafanya, sio kwamba vitu vitatokea automatical. Kuna vitu vingine vitakuhitaji kutumia akili sana ili kupata, au hekima kubwa sana ili kupata point of access. Ili kupata a point of access. Mbili, da imenichoma kwa kweli. Sindano inayokuchoma, ukweli unaokuchoma, huo ndio unaokusaidia. Kwa hiyo nikiuliza swali, pengine tumemaliza maombi haya ya siku 7. What are you expecting? Chochote kitakachokuja mbele yako lazima utake kutumia hekima kubwa sana. Lazima utake kutumia hekima kubwa sana. Pointi ya pili. Mara nyingi mifungo hii inayokwenda kuanzia siku 3 kwenda mbele, mfungo wowote ukisha kwenda siku 3 kuendelea, maanake ukianza siku, kwa mfano umefunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ukishafika hii siku ya 3 na kuendelea, hii mifungo inaitwa ni supernatural fasting. Mifungo ya namna hii inaitwa ni supernatural fasting. Hii mifungo ya supernatural fasting mara nyingi ni mizuri na mara nyingi pia sio mizuri. Kwa nini? Mara zote mifungo yote ya supernatural fasting, unapomaliza hii mifungo, kinachotokea baada ya kumaliza kufunga, ni kitu tofauti, ni kitu tofauti na kile ambacho ulikuwa unakiombea. Nisikilize pointi ya pili. Nimesema mfungo wote utakaoitwa ni supernatural. Watu wa Mungu, ngoja nikusaidie. Kuna vitu vingi ukivielewa, kwenye safari yako ya kiroho vitakusaidia sana. Watu wengi wanafanya vitu kwa kutokuelewa, kwa kukosa uelewa, na ndio maana unakuta wengi wanalalamika. Okay, mifungo hii yote inaoanzia siku ya 3, ya 4, ya 5, ya 6, ya 7 hata mpaka siku 40 inaitwa ni supernatural fasting. Mara nyingi mifungo ya supernatural fasting inapoisha, unapomaliza mfungo wako, kinachotokea ni tofauti na kile ambacho ulikuwa unategemea. Manake unapata majibu tofauti na kile ambacho ulikuwa unategemea. Mara nyingi mifungo hii huwa inaleta opposition, upinzani. Nitoe mifano mitano au minne haraka haraka au mitatu haraka haraka kama muda utaalau. Mfungo wa kwanza ni mfungo wa Musa. Musa alikwenda mlimani siku 40 kwa lengo la kuwaombea wana wa Israeli. Akiwa kule mlimani, maandiko yanatuambia kwamba wale wana wa Israeli wakamsubiri hakurudi. Maandiko yanatuambia akiwa kule mlimani, Mungu akamwambia wale wana wa Israeli uliokuja kuwaombea huku, kule wameshajinajisi, wametengeneza ndama. Ili amemaliza tu ule mfungo wake hivi, analetewa taarifa mbaya. Mungu anamwambia wale watu uliokuwa unawaombea kule wamejiharibu. Yeye anawaombea kwa Mungu, lakini tayari wameshakengeuka. Kwa hiyo habari mbaya ikaja tayari. Mfungo wa pili ni mfungo wa Eliya. Maandiko yanatuambia Eliya alikwenda mlimani siku 40 akiwa anafunga, na akiwa kule mlimani ndiko aliwaua wale manabii wa Baali wote. Kumbuka wale manabii wa Baali wote aliwaua akiwa kwenye ule mfungo wa siku 40. Alipomaliza ule mfungo wa siku 40 tu, akashuka chini, anakutana na mwanamke Yezebel.
Anamkimbia yule mwanamke. Yule mwanamke anampa taarifa mbaya, anamwambia hakika nitakuua. Elisha aliyekuwa kwenye maombi siku 40 akafanya vitu vingi hivyo, anakutana na mwanamke mmoja tu, anamwambia lazima nitakuua. Eliya anakimbia. Mfungo wa tatu haraka haraka. Yesu akafunga siku 40, siku 40, usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana, siku 40. Alipomaliza ile siku ya 40, shetani akaja mbele yake. Shetani akaja mbele yake. Kwa mara nyingi mifungo hii ambayo ni supernatural, nakumbuka supernatural ni mfungo unaoanza siku 3 kwenda mbele. Kinachotokea ni kitu tofauti na kile ulichokuwa unakiexpect, unakitarajia. Kinachotokea ni kitu tofauti na kile unachokitarajia. Lengo la shetani kuleta hivi vitu kwako kinyume na vile vitu ulivyokuwa unaviombea ni kukuambia kwamba Mungu hakukusikia. Hivi umesikia nilichokizungumza watu wa Mungu? Umefunga siku 7, umetoa na sadaka, kesho ukaamka unakutana na vitu tofauti na vile ulivyokuwa unaviombea. Lengo la vitu hivi unavyokutana navyo ni shetani anataka kukuambia kwamba Mungu hakukusikia. Mungu hakukusikia. Anataka kukuambia maombi yako yalikuwa ni bure. Tunaomba uposti mtandao, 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 mtandao. Something like mtandao hauko sawa. Say something please. Sema kitu tafadhali. Mtandao, wengi wanalalamika mtandao. Okay, tunakupata vizuri, tunakupata vizuri. Okay, wakati shetani atakapokuletea vitu ambavyo viko negative ya yale maombi yako, lengo lake kubwa ni kukushawishi kwamba Mungu hakukusikia, ulichokuwa unakifanya ni bure. Mungu hakukusikia, ulichokuwa unakifanya ni bure. Na wengi wanaoomba, shetani anapowaletea vitu ambavyo ni negative, kinyume na vile vitu alivyokuwa anaviombea, wanakubaliana na shetani kwamba Mungu hakuwasikia. Kwa hiyo chochote utakachokutana nacho ambacho kiko negative, watu wa Mungu, shetani ana njia nyingi sana za kufanya kazi. Ni kiumbe chenye hekima na akili kuliko unavyofikiri. Kwa hiyo ana njia nyingi sana za, yani hata ungefunga mfungo wa siku 100, hata ungefunga mfungo wa miaka 100, shetani ana uwezo wa kuja kwenye ule ule mfungo wako na kukuletea kitu ambacho kinakuonyesha kabisa kwamba hakuna kitu ulifanya. Kwa hiyo pamoja na kwamba vitu ambavyo vitakuja kwako ni negative, kinyume na vile ambavyo ulikuwa unaviombea, tuni mind yako, tengeneza ufahamu wako kiasi kwamba utamwambia shetani, sikubaliani na wazo lako. Nisikize watu wa Mungu, tengeneza ufahamu wako kiasi kwamba utamwambia shetani, sikubaliani na wazo lako, nina imani ya kwamba maombi yangu yamejibiwa. Usikubali kuja kwenye agreement na shetani kwamba ni kweli Mungu akujibu maombi yangu. Usikubali hata siku moja. Yaani hakuna haja watu wa Mungu, siku 7 zote unatoa prophetic seed. Siku 7 zote tunaomba asubuhi na jioni. Siku 7 zote umefunga. Halafu shetani aje kwa njia rahisi tu akwambie eti shetani, Mungu hajasikia maombi yako. Maombi yako yalikuwa ni bure. In any form atakao kuja, usije kwenye agreement na yeye. Mkatae, mpinge, mwambie no. Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayesikia na ninajua amejibu. Pointi ya tatu na ya mwisho. Pointi ya tatu na ya mwisho. Hizi pointi mbili umezielewa na umezikava vizuri. Umezielewa na umezikava vizuri.
Bila shaka hizi pointi mbili za muhimu. Chochote kitakachokuja mbele yako baada ya maombi, lazima utumie hekima. Lazima utumie hekima kubwa sana, watu wa Mungu. Chochote kitakachokuja mbele yako baada ya maombi, pointi ya kwanza ni lazima utumie hekima. Pointi ya pili, wakati mwingine baada ya maombi vitu utakavyokutana navyo ni negative things, ni vitu ambavyo viko kinyume na kile kitu ulikuwa unakiombea. Usije kwenye agreement na hivyo vitu. Kwa hiyo hizi pointi mbili umezikava vizuri. Pointi ya tatu na ya mwisho iko hivyo, watu wa Mungu. Sio kweli kwamba kila kitu utakachomuomba Mungu atakupa hicho kitu. Sio kweli. Najua utaniuliza, je, mtumishi, Mungu si alisema katika neno lake, ombeni neno lolote kwa jina langu nitawapa? Hilo andiko ni for baby, watoto wa spiritual baby. Ni kweli kabisa kwamba maandiko yanatuambia Mungu amesema kwamba ombeni neno lolote kwa jina langu nitawapa. Alafu akaongeza akasema, ni nani kati yenu aliye na mtoto, mtoto huyo akiomba samaki, badala ya kumpa samaki atampa nyoka? Anasema hakuna. Anasema nyie pamoja na kwamba ni waovu, watoto wenu wakiwaomba samaki mnawapa samaki. Anasema si zaidi baba yenu wa mbinguni. Hilo andiko ni for baby, ni kwa ajili ya watoto tu. I'm telling you. Hilo andiko ni kwa ajili ya watoto wa kiroho tu. Na kama wewe ni mtoto wa kiroho, endelea kuamini katika andiko hilo. Sio kweli kwamba kila kitu utakachomuomba Mungu atakupa. Sio kila kitu utakachomuomba Mungu akiondoe kwenye maisha yako atakiondoa. Nitakupa sababu. Unaweza ukawa ulikuwa umefunga siku 7, tumekuwa kwenye mfungo wa siku 7 pamoja, wote wawili. Tumeenda kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 7. Umetoa sadaka zako zote, umeng'ang'ana, umefunga, na leo tutatoa sadaka ya shukrani tena kwa sababu ya kumaliza hizi siku 7. Okay. Alafu baadaye ulikuwa unategemea Mungu aondoe hilo tatizo na hakuliondoa. Iko hivyo watu wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe maandiko mawili, nikuonyeshe kitu. Saidie kumtagi mtu mmoja hapa, mwambie usiwe mtoto wa kiroho. Nianze na kitabu kile cha Marko 4:39-40. Marko 4:39-40. Marko 4:39-40. Nianze na andiko hilo. Marko 4:39-40. Kitabu cha Marko 4:39-40. Mimi sijui kama kuna mtu ninamkomaza kiroho au kama kuna mtu ninampa ufahamu mkubwa wa mambo ya rohoni. Sijui kama kuna mtu ninamsaidia kumkomaza kiroho au ninamsaidia kumpa ufahamu mkubwa, uelewa mkubwa wa mambo ya rohoni. Kitabu cha Marko. Marko 4. Nianze pengine 39. Marko 4 nianze 36 au nianze 35. Marko 4:35 inasema hivi. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Huyu ni Yesu. Akawaambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo. 36. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Mstari wa 37.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kukaanza kujaa maji. Maandiko yanatuambia kukatokea upepo mkali, dhoruba ikaanza kupiga kile chombo mpaka chombo kikaanza kujaa maji. Mstari wa 34, naye mwenyewe alikuwapo katika sheteni amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Mstari wa 39, akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga namna hii? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa baharini unamtii? Sikiliza, nikupe hii scenario vizuri. Maandiko yanatuambia wanafunzi wake Yesu walikuwa wanasafiri. Waliposafiri wakachukua chombo na Yesu akawa kwenye kile chombo. Yesu akashuka katikati ya kile chombo akalala. Upepo ukaanza ukapiga kile chombo, kikaanza kujaa maji, kikapigwa chombo, kikaanza kujaa maji, kikapigwa chombo, kikaanza kujaa maji. Maandiko yanatuambia wakaenda wakamfuata Yesu alikokuwa amelala, wakamwambia, mzee, hauoni shida kwamba tutaangamia? Maandiko yanatuambia Yesu akaamka akaukemea ule upepo. Baada ya kuukemea upepo na bahari ikawa shwari. Kumbuka, aliukemea ule upepo ukawa shwari. Ngoja nikuonyeshe andiko lingine alafu niunganishe ninachotaka kukwambia. Okay. Marko 6, hiyo hiyo Marko 6. Marko 6. Marko 6. Marko 6. Hiyo hiyo Marko 6. Marko 6. Kumbuka scenario ya kwanza aliukemea upepo. Marko 6. Marko 6. Marko 6. Kitabu kile cha Marko mstari wa 6. Tuanze mstari wa 45. Marko 6 mstari wa 45. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani, watangulie kwenda ng'ambo hata Betsaida, wakati yeye alikuwapo akiwaaga mkutano. Mstari wa 47. Hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Sikiliza watu wa Mungu, sikiliza hii pointi. Huu ni mstari wa 46. Maandiko yanatuambia alipowaambia wanafunzi waondoke, yeye akaenda zake mlimani kwenda kuomba. Huyu yeye ni nani? Ni Yesu. Akaenda mlimani kuomba. Mstari wa 47. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Mbisho maanake upepo ulikuwa ni mkali sana. Hata ilipotaka kuzama, hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Sikiliza, maandiko yanatuambia Yesu alipokuwa mlimani akiwa anaomba, Yesu alipokuwa mlimani akiwa anaomba, akaona upepo mkali sana unakipiga kile chombo. Akaendelea kuomba mpaka zamu ya 4, mpaka zamu ya 4, mpaka lango la 4 la usiku. Akaendelea kuomba, ule upepo ukaendelea kuwa ni mkali wa mbisho sana. Maandiko yanatuambia Yesu akaanza kuja kwenye ile bahari akitembea juu ya bahari. Maandiko yanatuambia hivi, akawaona wakitaabika kwa kuwa makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata alipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona akitembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni waliokuwemo, upepo ukakoma. Watu wa Mungu, sikiliza. Scenario ya kwanza ni upepo kama huu huu.
Maandiko anatuambia Yesu akaukemea ule upepo ukanyamaza. Scenario ya pili, maandiko anatuambia upepo kama ule ule, akawa mlimani akiwa anaomba, ule upepo haukukoma. Kuanzia muda wa saa 12 mpaka zamu ya 4. Zamu ya 4 ni saa 8, saa 8 usiku, anaomba tu, ule upepo haukukoma. Maandiko anatuambia kwa sababu aliuombea, kumbuka alikuwa mlimani akiwa anaomba, kwa sababu aliuombea akaukemea ule upepo haukukoma. Maandiko anatuambia ikamlazimu Yesu aende atembee juu ya ule upepo, aende atembee juu ya ule upepo, aende atembee juu ya lile wingu. Watu wa Mungu, kuna revelation kubwa hapa sana. Wakati mwingine kuna sehemu ya maombi, kuna sehemu ya kukemea na kuna sehemu ya kupita kwenye hilo tatizo. My God, kuna sehemu ya maombi, kuna sehemu ya kukemea. Unaweza ukasema mtumishi, nimeomba sana, mtumishi, nimekemea sana, lakini haitoki. Wakati mwingine kuna matatizo mengine Mungu hayataki kuyatoa kwako, anataka kukupitisha kwenye hayo matatizo, anataka kukupitisha kwenye hilo tatizo. Umesikia nilichokizungumza? Matatizo mengine unaweza ukayaombea kabisa, ukayakemea. Kila unapoombea tatizo linabaki pale pale. Ugonjwa unapouombea tatizo linabaki pale pale. Umekemea hiyo roho ya ugonjwa haiondoki. Mungu anakuacha na ugonjwa huo huo. Wakati mwingine Mungu anaweza akapitisha tatizo, anataka upite katikati ya hilo tatizo. Maandiko yanatuambia kwenye huu upepo wa pili hakuukemea. Kwenye huu upepo wa pili hakuukemea. Aliukemea kwenye maombi. Kumbuka nimekwambia ni kuanzia saa 12 usiku mpaka saa 8 usiku anakemea upepo, hauzungumzi. Upepo hautulii. Maandiko yanatuambia akaamua kupita juu yake. Na hatuambiwi kwamba, nisikilize, my God, my God, hatuambiwi wakati Yesu amekuja anaanza kutembea kwenye ule upepo, upepo ulinyamaza. No, alitembea katikati ya upepo mpaka anafika kwenye chombo, anaingia kwenye chombo, ndio upepo ukanyamaza. Katikati ya bahari upepo ni mkubwa. Maandiko yanatuambia anapita huko katikati ya bahari, anapita huko, upepo unapita, lakini anapita huko katikati ya bahari. Yuko upepo ni unapita, upepo unapita, upepo unapita, lakini yuko katikati ya bahari. Alipoingia kwenye chombo, upepo ukanyamaza. Nimesema hivi, nisikilize. Nimesema usiku wa leo wengi hawatafurahia nilichokileta. Wakati mwingine unaweza ukaombea tatizo Mungu aliondoe, akakataa kuliondoa, akataka libaki kwako. Mungu anapotaka kuliacha tatizo kwako, ni ili kukuimarisha, ni ili kukupatia nguvu. Kwa hiyo sio matatizo yote Mungu anayaondoa. Maandiko yanatuambia hivi kwenye kitabu kile cha Luka, maandiko yanatuambia nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na hawatawazuru. Hasemi amewapa nguvu ya kukanyaga, ya kukemea nyoka. No, hajasema amewapa my God, my God. Hajasema amewapa nguvu ya kukemea nge. Anasema mtawakanyaga lakini hawatawazuru. Huo ugonjwa utakuwa nao lakini hautakuua. Hilo tatizo litakuwepo lakini halitakuaibisha. Daudi anatuambiaje? Daudi anasema nijapopita katika bonde la mauti. Daudi asemi nijapolikemea bonde la mauti, nijapopita katika bonde la mauti. Watu wa Mungu, nimezungumza na mtu mmoja leo nikamwambia watu wengi wana picha ya Mungu, wana mitazamo ya Mungu. Hiyo mitazamo mliopewa ya Mungu ndiyo inawasababisha muone kana kwamba Mungu hajibu. Matatizo, wakati mwingine matatizo mengine Mungu anaweza akayaacha kwako ili upite katikati. Hivi ngoja nikwambie. Kuna mtu mmoja angekuwa hapa angekwambia, achana na ule ugonjwa wa miaka 7 niliokuwa nakwambia nilipita alafu nikaja kupona kwa njia ya ajabu. Nimepita kwenye ugonjwa unaoitwa Brucella ndani ya miaka 3. Ninakwenda hospitali, nimetumia dawa zote, nimeomba maombi yote ninayoyafahamu, nimefunga na kufunga, nimekemea na kukemea, ule ugonjwa haukutoka. Alafu sifi. Alafu ukienda kwa wataalamu wanakuambia huu ugonjwa umekuwa sugu, huu ugonjwa utakuua, huu ugonjwa sijui ni nini. Wataalamu wanakuambia vitu vyao, lakini ule ugonjwa haukuniua, nikajikuta nina nguvu, ninaendelea na mambo yangu kama kawaida. Mwisho wa siku ule ugonjwa ulitokaje sijui, na nikapata nguvu kwenye baada ya lile tukio la ule ugonjwa, nikapata nguvu. There is a time itakuja Utafunga na kuomba, utakemea hilo tatizo na halitatoka. Kutokutoka. Watu wa Mungu nisikilize nikusaidie, mtu wa Mungu nisikilize nikusaidie tena. Niko hapa ili kukusaidia. Niko hapa ili kukusaidia. Wakati mwingine unapoombea tatizo liondoke, haimaanishi Mungu analiondoa. Unapoombea tatizo, Mungu anakupa nguvu ya kulishinda hilo tatizo. Ya kulishinda sio kuliondoa. Anakupa authority ya kupita juu ya hilo tatizo, maanake ya kutembea na hilo tatizo. What happened, watu wa Mungu? Maandiko yanatuambia Mtume Paulo aliyekuwa anafahamu mambo ya rohoni sana, yeye ndio aliyeponya watu wengi sana kwa njia ya kupona. Alifanya ishara nyingi, alifanya ishara nyingi za uponyaji, lakini alikuwa na mtoto wake wa kiroho anaitwa Timoteo. Maandiko yanatuambia Timoteo alikuwa na ugonjwa ambao Paulo alishindwa kuondoa kwa njia ya maombi, lakini ule ugonjwa haukumuua Timoteo. Na ndio Paulo anasema udhaifu wangu ndio unanipa nguvu. Am I speaking to someone? Am I speaking to someone? Am I communicating with someone? Mungu nivushe kwenye ile eneo la ndoa. Mungu nivushe kwenye ile eneo la ndoa. Ndoa ndio inazidi kuwa ngumu. Haimaanishi Mungu hakukujibu maombi yako. Mungu alikupa nguvu ya kuendelea kubaki kwenye lile tatizo na bado lile tatizo lisikuumize. Mtu mmoja eti akasema, mmefunga sana, mmetoa sadaka sana, je, mmepata majibu ya hicho mlichokuwa mnakiombea? Iko hivi watu wa Mungu? No, kutoa sadaka haimaanishi hilo tatizo linatoka. Wakati mwingine kuomba na kufunga sana au kutoa sadaka sana inamaanisha Mungu anakupa nguvu ya kuendelea kukaa kwenye kile kitu. Maanake anakupa nguvu ya kuendelea kupita na lile tatizo. Sio kwamba analiondoa, anakupa nguvu ili kusubiria majira yako. Ninachokizungumza ni kitu kikubwa sana. Na kama watu wangeelewa hili, manunguniko ya waombaji wengi yangeisha leo. Wewe unaweza ukafikiri Mungu hakuondoa hilo tatizo kwa hakukujibu, lakini Mungu alichokusaidia alikupa nguvu ya kuendelea kulishinda hilo tatizo, ya kuendelea kulishinda hilo tatizo. Hujawahi kuona mtu mmoja anapita kwenye ugonjwa miaka karibu 30, ule ugonjwa hamuui, lakini mtu mmoja ugonjwa huo huo, ugonjwa huo huo, nisikilize, ugonjwa huo huo, ugonjwa huo huo. Niliwaambia watu hivi, watu wa Mungu, wakati mwingine, kwa mfano tulipoomba juu ya korona, haimaanishi kwamba Mungu ataiondoa korona. No. Korona itakuwepo, lakini wale watu walioamini sana haitawaua, watasta. Ndio maana unaona kuna kitu labda kinaendelea Tanzania. Korona ipo, lakini watu wanaendelea tu, yani na maisha yanaendelea kama kawaida. Sio kwamba hamna, ni kweli ipo, lakini watu wanaendelea na maisha kama kawaida. Mungu anawapa nguvu watu ya kukabiliana na lile tatizo. Maombi haimaanishi kwamba Mungu anaondoa lile tatizo. Watu wa Mungu, iko hivi. Unapokuwa na tatizo na ukaliombea na halikutoka, bado ukaendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu na kuendelea kumtafuta Mungu. Ni kweli kabisa ulikuwa una tatizo ukaliombea halikutoka, alafu ukaendelea kumtukuza Mungu, ukaendelea kusema Mungu ni Mungu, ukaendelea kumpraise Mungu, ukaendelea kumsifu Mungu, ukaendelea na shughuli zako za kawaida.
Hii ni mbinu ya kumchanganya shetani. Huwa unamchanganya shetani totally. Huwa unamchanganya shetani totally. Nimesema wakati mwingine Mungu atuondoe kwenye matatizo ili atupe nguvu. Tutakwenda kusoma maandiko haya matatu kwa ajili yako kwa wakati wako. Utasoma Malaki 4:2-3. Utasoma na Zaburi ya 23 mstari wa 4. Nimalize na andiko hili. Waamuzi 31 mstari wa kwanza na wa pili. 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 Hii ni Waamuzi, Judges. Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 3 tafadhali, sio 31. Waamuzi 3. Waamuzi 3 mstari wa kwanza inasema hivi: basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hayo, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyovyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua ili kuwafundisha vita, hasa wao ambao hawakuijua vita kabla ya wakati ule. Ngoja rudie tena ile andiko. Sikiliza. Anasema hivi: basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyovyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua ili kufundishwa vita, hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Maandiko yanatuambia hivi: kuna mataifa ambayo Mungu hakuyaondoa kwa wana wa Israeli. Kuna mataifa ambayo Mungu hakuyaondoa. Mungu alikuwa na uwezo kabisa wa kuyaondoa kwa wana wa Israeli. Lakini maandiko yanatuambia Mungu aliyaacha mataifa haya ili kuwajaribu wana wa Israeli, kwa sababu kuna watu ambao hawakupita vitani. Kwa hiyo Mungu aliwaacha haya mataifa ili wapigane nao, ili wawafundishe vita. Mungu aliacha haya mataifa ili wapigane nao, ili wajifundishe vita, ili waelewe vita, ili waelewe vita. Kwa Mungu aliacha yale mataifa kwa maksudi, ili wana wa Israeli wajifunze vita, wale ambao hawakuwa wanajua vita. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu ataviacha kwako ili kukufundisha uwe na nguvu, ili kukutrain kujua vita. Kuna vitu vingine Mungu hataviondoa haraka haraka kwako.
Kwa hiyo hata kama umeomba jambo hilo lisitoke, jambo hilo litoke na halijatoka, sio kwamba Mungu hajafanya kitu. Mungu alichokupa, amekupa spiritual authority ya kuweza kuendelea na hilo jambo. Manake utaendelea kuendelea kwamba okay, nitatembea na wewe lakini hautanishinda. Simply Mungu anachokifanya, anakupa spiritual authority ya kuendelea na hilo jambo lakini halitakuweza. It is my prayer. Kama ni wewe Mungu anakufundisha vita, kama ni wewe Mungu anakufundisha vita, akupe nguvu ya kuweza kupambana mpaka uvuke kwenye hilo eneo. Niliona ni vyema nizungumze na wewe tena usiku wa leo, kwa sababu watu wengi wanakwenda kwenye mifungo ya nguvu, wanakwenda kwenye maombi ya nguvu, alafu wakiamka ni kama hawaelewi kilichoendelea. Mifungo yao ikiisha hawaelewi kama kilichoendelea. Kwa hiyo nikasikia Roho akiniambia nizungumze tena na wewe, nikusaidie kuelewa ni kitu gani kinaendelea, ni kitu gani kinatokea baada ya kuomba, ni kitu gani kinatokea baada ya kuomba. Kwa hiyo nimekupa pointi tatu za muhimu ambazo ninaamini zimekusaidia sana na hautakuwa na kule kulalamika. Haijalishi umeomba kiasi gani, haijalishi ni nini kinaendelea bado, usikubaliane na shetani kwamba Mungu hajafanya kitu kwako. Hopefully nimekusaidia sana usiku wa leo. Nimesema kuna vitu vingine ukivielewa, watu wa Mungu, kuna vitu vingine ukivielewa, yani inakusaidia sana kuelewa. Ujue hakuna kitu kibaya kama unafanya kitu alafu hauelewi unachokifanya. Mwisho wa siku utakata tamaa. Yaani unafanya kitu lakini hauelewi unachokifanya. Mwisho wa siku unakata tamaa. Lakini ukifanya kitu ukiwa unauelewa wa kukutosha ni nini nafanya, hakuna kukata tamaa katika jina la Yesu. Nasema hakuna kukata tamaa katika jina la Yesu. Hata kama haukuwa kwenye yale maombi ya kufunga, lakini ulishafanya mifungo mingi, lakini imekusaidia pia kuelewa kitu. Mimi nakwambia hakuna kitu ambacho ninatamani kama hizi elimu hizi ziwafikie watu wengi sana. Yaani nina mzigo mkubwa, watu wa Mungu, nina mzigo mkubwa sana wa Mungu huku ndani. Na kila siku kuna kitu kinaniambia kitu ulichonacho bado hakijafika kule ambapo kinapaswa kufika. Kila siku, yani mzigo wangu mkubwa ulioko huku ndani, kuna vitu vingi ambavyo najua Mungu amewekeza ndani yangu vya kuwasaidia watu wengi sana. Na kila siku Roho ananiambia bado nilichoweka ndani yako hakijafika kwa wale watu ambao nataka kiwafikie. Mungu siku zote ananiambia, hata Dar es Salaam na Arusha ninawaambia, nilishawaambia. Siku zote Mungu ananiambia hao watu ulionao leo, hao watu wote ulionao ni watumishi. Kwa hiyo bado hao ndio wanapaswa watumike badala yako kufikisha hicho kitu. Maanake Mungu anasema, Mungu ananiambia watu wote ambao unawaona hapa sijui followers 140,000, sijui 100,000, sijui na ngapi. Wote Mungu anasema hawa anawatrain tu, bado hajaanza kutupeleka huko nje. Bado natamani sana tuende mbali. Bado. Yaani itafika mahali ninyi wote mtakuwa ni watu wa kusaidia watu wengine kwa kile mnachokifahamu. Na ndio maana ninatamani unisaidie sana. Natamani unisaidie sana kufikisha hivi vitu kwa watu. Wewe unafikiri ni waombaji wangapi wameomba, wamefunga? Hata mtu amefunga mfungo wa siku 20, mwingine amefunga mfungo wa siku 21, mwingine amefunga mfungo wa siku 40, alafu mwisho wa siku anakata tamaa, anafikiri Mungu hakumjibu. Wewe unafikiri kama mtu aliweza kufunga mfungo wa siku 21 akaelewa hili, huoni kwamba angeweza akaenda mbele zaidi akiamini kwamba Mungu bado ananisikia, Mungu bado anajibu? Ndio maana ufanyike na wewe mwinjilisti. Siku zote nakuomba nisaidie, siku zote nakuomba nisaidie, Nisaidie tuweze kufikia wengi. Nisaidie tuweze kufikia wengi. Lakini pia nilikuomba kwamba bado tunahitaji kupata kamera ya standard zaidi ya hii. Sijaridhika na hii bado. Tunahitaji kupata kamera standard zaidi ya hii ambayo itatusaidia kufikia wengi zaidi. Na last time niliwaomba kwamba nilitamani sana kwenye mfungo huu wa siku 7 at least tufanye kitu kwa ajili ya huduma hii ya kwenye mtandao tena. Ile siku ya kwanza tulikusanya mchango wetu na tulipata 300,000. Tulipata 300,000. Kati ya milioni 4 na 800,000 tulipata 300,000. Nikuombe tena tunapohitimisha mfungo huu, hebu tushikane tena kwa umoja, pamoja kwa umoja, tujaribu kutoa tena kwa ajili ya mchango wa ile kamera. Tulipata 300,000, kwa kwenye milioni 4 na 800,000 tunahitaji milioni 4 na 800,000 tunahitaji milioni 4 na 800,000, ukitoa 300,000, mahesabu yalinipiga chenga sana darasani. Usiondoke, kwanza tufanye kitu. Inabaki shilingi ngapi? Milioni 4 laki 8 ukitoa 300,000 inabaki milioni 4 na 500,000 kama sijakosea. Kwa naomba tufanye tena kitu, tutoe sadaka yetu kama ni sadaka tunaitoa kwa ajili ya maombi haya, kwa ajili ya kazi hii ya Bwana tu. Okay, tunapohitimisha kwa kumshukuru Mungu, kamata sadaka yako mara moja. Kumbuka hii sadaka tutaijoin kwenye ile iliyopatikana kwa ajili ya tutaijoin kwenye ile iliyopatikana kwa ajili ya kununua kamera. Kwa kamata sadaka yako, nimshukuru Mungu, tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili ya maombi haya siku 7, alafu tutoe tena hiyo sadaka ya shukrani kama shukrani yetu kwa Mungu, lakini tunaitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hii hatuitoi kwa ajili ya yale maombi, ndio tunamshukuru, lakini tunamshukuru kwa kufanya kitu kwenye ufalme wake. Nisaidie kukamata sadaka yako mara moja. Alafu pia kama kuna mtu niliomba, kama kuna mtu anaguswa au anasemeshwa ndani kwamba kwenye huu mchango unaweza ukafanya zaidi, niliomba niandikie message kwenye WhatsApp namba 0764 20 58 71, niambie mtumishi, kwenye ule mchango wa kamera mimi nitatoa kiasi fulani. I mean, wewe unaona kwamba naweza nikatoa 500,000, naweza nikatoa 600,000, milioni, milioni 2, milioni 3, milioni 4. Unaweza ukaniandikia message 500,000, 300,000, milioni, milioni 2, milioni, hata unaweza ukatoa yote. Niandikie message kwenye hiyo namba ya WhatsApp 0764 20 58 71, niambie mtumishi, mimi nitatoa kiasi hiki kwa ajili ya kamera. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya ufahamu huu na mafunuo haya ambao umekwenda kuyaachilia kwetu. Ninakushukuru Mungu hata kwa ajili ya wale ambao umetupa nafasi ya kuweza kukaa pamoja kwenye maombi ya siku 7. Tunalibariki mno jina lako Mungu. Tunakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye alikuwa ametembea na sisi kwa siku zote hizi 7. Baba, utabaki kuwa ni Mungu kwetu. Katika jina la Yesu ninatangaza mafanikio kwa yale yote tuliokuwa tumeyaombea. Ninatangaza mafanikio kwa yote yaliyokuwa yameombewa. Ninasimama kama kuhani na nabii nikitangaza mafanikio kwa yale yote yaliyokuwa yameombewa. Asante Mungu kwa sababu unasikia. Ninajua hata sasa Mungu umekwisha kujibu. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, nisaidie kusema amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Endelea kuomba kwa ajili yangu, endelea kuomba pia kwa ajili ya huduma, endelea kuomba pia kwa ajili ya wahudumu wengine, endelea pia kufanyika mwinjilisti mzuri kwa ajili ya watu wengine. Natamani kuona tunakwenda mbali zaidi kwa pamoja. Ninatamani kuona tunakwenda mbali zaidi kwa pamoja. Video hii pia nitaiacha kwenye posti kwa ajili ya wale ambao hawajasikia, wanaweza wakajifunza tena kitu.
Unaweza ukashare na rafiki zako pia, ukawalika rafiki zako pia. Kamata ile sadaka yako kwa ajili ya mchango, tuitume mara moja. Mara moja kamata sadaka yako kwa ajili ya shukrani na kwa ajili ya mchango, tuitoe mara moja. Ukitoa andika nimetoa. Ukitoa andika nimetoa. Ukitaka pia kutoa private niandikie hapa kwamba mtumishi, mimi nitachanga, nitakuandikia message. Kuna kiasi unaguswa na Roho Mtakatifu. Yes, Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Ana namna ya kugusa. Yaani Roho Mtakatifu ana namna ya kuzungumza na watu mwenyewe. Anazungumza na wewe uko ndani. Na anapozungumza na wewe uko ndani usisite. Usisite. Fanya kile kitu ambacho Roho anakuambia ufanye. Usimute wakati Roho Mtakatifu anakusemesha kitu huko ndani. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Wale watakaoguswa kwa ajili ya kutoa private, unaweza ukatumia nambari hiyo hiyo ya simu 0764 20 0764 20 58 71, ukaniandikia message kile kiasi ambacho unasikia kutoa kwa ajili ya mchango huu wa huduma hii. Baba, mimi nitakutumia message. Mungu akubariki Kigali. Yes. Mungu akubariki Kigali. Nimetoa tayari. Mungu akubariki sana. Kumbuka pia namba ni 0764, hiyo ni namba Scholastica anauliza namba 0764 20 58 71 ni nambari ya M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. 0764 20 58 71, M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. Mtumishi, huku kwangu network inasumbua, nitaweka kwenye comment hii video. Nikukumbushe pia kama uko Moshi, Jumamosi na Jumapili ijayo tumepata nafasi ya kufanya semina. Semina itaanza saa 6 kamili. Mahali ni Uhuru Hostel. Uhuru Hostel iko maeneo ya Shanty Town mkabala na redio ya Sauti ya Injili, ndiko huu ukumbi ulipo. Ni kuanzia saa 6 kamili Jumamosi na Jumapili. Lakini baada ya semina ya Moshi tutakuwa na semina ya Iringa Jumapili inayofuata baada hiyo ya Moshi, ambao semina hii itafanyika nafikiri ni chuo cha afya Sabasaba. Baada ya Iringa tutakuwa na semina Morogoro. Semina ya Morogoro itafanyika Savoy. Baada ya semina ya Morogoro tutakuwa na semina ya Mwanza, semina ya Dar es Salaam. Baada ya Morogoro tutakuwa na semina ya Dar es Salaam. Semina ya Dar es Salaam itafanyika kwenye ule ukumbi tunaotumia siku zote. Ukumbi huu uko Mbezi Beach Goigi, unaitwa Mateo Hall. Baada ya semina ya Dar es Salaam tutakuwa na semina ya Mwanza. Mwanza semina itafanyika, Mwanza itafanyika, semina itafanyika ukumbi unaitwa, ule ukumbi wa Mwanza unaitwa uko maeneo ya Ghana, ule ukumbi unaitwa ukumbi wa Mwanza unaitwa, kuna mtu mwenye kumbukumbu nzuri ya ule ukumbi wa Mwanza, Monarch Hotel. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia pia ratiba hizo na ukahudhuria kwenye semina. Mungu wa mbinguni akutunze. Mungu wa mbinguni akutunze. Endelea kumtafuta Mungu, endelea kuamini, endelea kufuatilia pia masomo na mafundisho mengine. Kumbuka pia, kwa sababu sasa tumemaliza maombi ya siku 7, ni programu iliyoingilia hapo katikati. Kuanzia kesho jioni tutaendelea na ile ratiba yetu ya kuanzia kesho jioni tutaendelea na ile ratiba yetu ya maombi ya watoto ambao tulikuwa tunaendelea nayo, na tulikuwa tuna maombi yale ya ajira, alafu asubuhi pia tulikuwa tuna yale maombi ya deliverance na maombi ya singles. Kwa hiyo endelea pia kufuatilia, endelea pia kufuatilia.
Kwa nini ninaleta maombi yote haya? Ni kwa sababu kwenye kitabu cha Luka 18:1 inatuambia imetupasa kumwomba Mungu siku zote na hatutakata tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Kuna haja ya kuomba sana. Kuna haja ya kuomba sana. Na it is my prayer Mungu akupe spirit of prayer. Spirit of prayer. Leo Arusha pia nilijaribu kuintroduce kitu ambacho hatukupata muda wa kukizungumza. Niliwaambia umuhimu pia wa kitu kinachoitwa maandiko yanasema kila ulimi, maandiko yanatuambia kila ulimi utakao kulaani nitauhukumu makosa. Ulimi wote utakao kulaani nitauhukumu mkosa. Neno ulimi pale haimaanishi kwamba ni mtu anazungumza mazungumzo tu. Kila ulimi utakao kulaani au utakao kuwa kinyume na wewe, maandiko yanasema nitahukumu mkosa. Lile neno ulimi haimaanishi kwamba ni maneno tu ya kawaida. Lile neno lilikuwa lina maana kubwa sana. Kwa hiyo nikipata nafasi nitaielezea tena hii point. Nitaielezea hii point. Ni kitu kikubwa ambacho unahitaji pia kujifunza. May God bless you. Nimefurahi sana kuwaona hapa. Ninajua mna amani. Ninajua pia kuna kitu Mungu anakianzisha ndani yako. Mungu anapoleta revelation kama hizi ni kwa sababu anataka kukutia nguvu, anataka kukusaidia. Wakati mwingine Mungu anapokupa revelation kama hizi ni kwa sababu anataka kukuambia bado niko pamoja na wewe. Yaani Mungu anapokuletea kitu kama hiki cha kukutia nguvu, cha kukuonyesha bado kuna tumaini, ni kwa sababu Mungu anataka kusema bado niko pamoja na wewe, sijakuacha. May God bless you. Ngoja tuombe kwa ajili ya wiki ya kesho. Ngoja tuombe kwa ajili ya wiki ya kesho. Ngoja tuombe kwa ajili ya kesho, wiki ya kesho. Sema, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya juma hili tunalolimaliza. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya juma hili tunalolimaliza. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya juma tunaloliendea. Ninasimama na kutangaza ya kwamba wiki ninayoiendea kuanzia kesho ni wiki yenye mafanikio, ni wiki yenye baraka, ni wiki yenye kibali. Wiki tunayoiendea kuanzia kesho ni wiki yenye mafanikio, ni wiki yenye kibali, ni wiki yenye kukubalika. Ninafungua malango ya siku ya wiki ya kesho kuanzia lango la Jumatatu mpaka lango la Jumapili. Ninayafungua malango hayo ya kimwili na ya kiroho katika jina la Yesu. Vyote ambavyo vilikuwa vinanipasa kunipata kwenye wiki inayokuja vikanipate katika jina la Yesu. Ninafuta malango ya huzuni, malango ya kuonewa, malango ya kufungiwa baraka, malango ya ajali, malango ya kufukuzwa kazini, malango yote mabaya ya wiki inayoanza kesho ninayafunga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nitatembea nikitawala kama mfalme kwenye wiki ya kesho. Enyi mbingu na enyi ardhi, kakubalianeni na wiki inayoanza kesho kwa ajili ya baraka zangu. Ardhi na mbingu, kakubalianeni na wiki inayoanza kesho kwa ajili ya baraka zangu. Nitakwenda kuinuliwa, nitakwenda kufadhiliwa, nitakwenda kukutana na miujiza yangu yote katika jina la Yesu. Ninaipokea wiki inayoanza kesho kwa mikono ya shukrani katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa damu na nyama. Baraka zangu zote zilizokuwa zimekwama kwenye ulimwengu wa roho, kuanzia wiki ya kesho mkajidhihirishe katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amen. Mungu akubariki sana. Uwe na usiku mwema. See you shining mpaka wakati mwingine tena uje na ushuhuda hapa.